Siku kama ya leo ni kweli alikuwa anajiandaa kwa asilimia kubwa. Kwa mfano, kutokana na mechi kubwa kama ya leo, alikuwa na mazoea kujiandaa mapema zaidi. Unaweza kukuta wiki 2 hata 3 alikuwa anajiandaa. Na kujiandaa kwake ni kwamba mara nyingi alikuwa anachukua vitabu.
Kabrasha
Yeah. Unakuta kwamba anachukua vitabu mbalimbali anajiandaa, lakini sasa kwa sababu mmenivamia hata dokumenti zake sina, lakini kuna vitabu vyake kama mtaniruhusu ninaweza nikavionyesha.
Naam.
Ya, lakini alikuwa anajiandaa, na hii ni moja ya zana ambayo alikuwa anaiandaa, alikuwa anaitumia hata akiwa kitandani amelala, nakuta anaamka akikumbuka kitu tu, nakuta anashika kalamu yake, kifolda chake, basi anachora michoro. Nakuta amekaa ametulia, hata ukimpa chakula wakati mwingine kwa kweli anasahau hata kula. Na baki unamuuliza mbona hujala? Anakuambia namalizia kidogo tu. Lakini ukirudi mara ya pili unamkuta bado anaendelea kukaza. Kwa hiyo ni kweli alijali kazi yake, aliipenda kazi yake kwa moyo wote, na sijui, lakini ni mtu ambaye alisoma michezo kwa muda mrefu, naye akawa anaifuatilia kwa kiwango kikubwa sana. Na isitoshe alikuwa anapenda sana kusikiliza hata redio nyingine, hata kupata information kutoka sehemu tofauti tofauti. Alikuwa anapenda sana kununua magazeti. Kila siku alikuwa ananunua magazeti yote yanayotolewa kwa ajili ya michezo. Kwa hiyo alikuwa anapata pia information kutokana na magazeti tofauti tofauti. Pia alikuwa anapenda sana kuwasikiliza wachambuzi wenzake. Kuna yule mwanadada mmoja wa Zanzibar, mimi sipo kiundani kama yeye, lakini kuna dada mmoja ambaye naye naona anachambua chambua siku hizi. Alikuwa anapenda sana kumsikiliza, nasema huyu ni mzuri na akiendelea hivi atakuwa ni mzuri, lakini kuna vitu fulani fulani alikuwa anajifunza kwake, pamoja na kwamba kuna baadhi ya vitu kweli anasema kwamba alikuwa anasema ana mapungufu hapa na hapa na hapa, lakini akijirekebisha akarekebika na akapenda kujifunza, basi atakuwa ni mchambuzi mzuri.
Nzuri. Bila shaka mama unamzungumzia dada mmoja anaitwa Salama Ngare, yuko Azam. Ndio mwalimu alikuwa anasema anamuona katika chambuzi wa kike huyu ana uelekeo mzuri sana.
Yeah. Ni kweli alikuwa anasema kwanza anajiamini, kwa sababu katika kazi yoyote ile namba moja ni kujiamini. Ukishajiamini hata kile kidogo ulichokuwa nacho ukakitoa na ukiwa na confidence, basi unawaaminisha hata wale wanaokusikiliza. Lakini pia alisema kwamba kwa sababu yule dada anapenda, na yeye mara nyingi huwa anapenda kumsikiliza yule dada. Kwa anasema anapenda sana kumsikiliza Mwalimu Kashasha. Kwa hiyo kutokana na kupenda kwake nakuta kwamba alikuwa anafuatilia vitu fulani fulani fulani. Kwa hiyo na vile vyenyewe na vyenyewe kwamba kunakuta kwamba vinakuza kipaji chake. Kwa hiyo ni dada ambaye nafikiri hata mimi kwa mtazamo wangu, kwa jinsi ninavyomsikia na jinsi alivyokuwa anapenda kujifunza, na uhakika kulingana na umri wake, basi atafika pazuri.
Ndio.
Yeah.
Na mama, mechi kama ya leo ya Simba kuelekea kwenye mechi.
Kusema ukweli, Mr. Kashasha akishajua kesho kuna mechi, kwanza hata ile siku ya kulala, siku moja kabla alikuwa analala mapema ili atulize ubongo. Tulize ubongo wake. Na mimi nilikuwa najitahidi kumwandalia mapema. By saa 1 anakuwa ameshakula, basi anakuwa tayari kupumzika ili asubuhi yake aweze kuamka mapema. Kwa hiyo unakuta kwamba siku ya mechi saa 11:30, 12 anakuwa ameshaamka. Na akiamka unakuta sasa anaandaa vifaa vyake. Stopwatch iko wapi? Kifaili chake kiko wapi? Alikuwa na vifaili vingi vingi pamoja na vinotebook. Vingine anyway nimeshavikabidhi sehemu zinazohusika, lakini na vichache bado vipo. Lakini alikuwa anajitahidi kukusanya vile vitu vyote ambavyo anakuwa ameshaviandaa kwa muda mrefu.
Kwa hiyo mpaka saa 2 anakuwa tayari ameshajiandaa. Anasema kabisa, jamani, mimi nahitaji ikifika saa 4 nipewe chakula cha mchana nile, ikifika saa 5 mimi naondoka. Mechi unakuta kwamba labda ni saa 10, lakini saa 5 alikuwa anaondoka nyumbani kwa ajili ya kuwahi uwanjani.